Hizo product shoga yangu. Unaona tuna sasa zilivyonitoka shoga yangu.
Cho. Cho mawe. Ha, sura imejaa kokoto. Yo, shoga yangu unatisha. Umejaa machunusi. Haya, lotion ndio hizi hapa shoga yangu. Sawa?
Eh.
Hii hapa lotion ni kubwa. Hii shilingi 30,000.
Ndio dima yenyewe.
Eh, ya uhakika hiyo.
Eh.
Alafu haka kadogo shilingi 15,000.
Eh.
Sawa?
Mm.
Alafu haka umekaona haka ni maji yake.
Eh. Eh.
Umenielewa?
Eh.
Ehe. Ah, wewe sijakwambia kunywe. Shoga yangu na wewe wa wapi? Wewe ni wabuza.
Mm.
Sijakwambia maji ya kunywa bana. Haya ni maji ya kuchanganya kwenye lotion. Ukipaka hivyo vichunusi vyako vinaondoka.
Ah, mimi nikajua maji.
Maini yako yatakuwa meupe jamani.
Eh.
Hii ni maji ya lotion unachanganya humu.
Kwenye losheni.
E, kwenye lotion unapaka unakuwa unapendeza, unakuwa kizuri.
Ah, kwa shoga yangu vyote hivi ndio shilingi ngapi?
Hivi vote shilingi 50,000 tu unaenda kupendeza, unapata one color in town bila shida.
Kweli kwa vitaisha.
Yaani hivi vyote hivi vikokoto vyako hivi vitaisha, utapendeza, utakuwa kama Zari the Boss Lady.
Eh. Yenyewe ipo.
Chapu chapu shogangu, leo unaenda kwenye interview na mambo mengi. Mungu wangu, hela zinanipenda yo. Eh, shogangu una mahela. Yo.
Hamna.
Yo. Kumbe nakuchukulia poa poa, kumbe mfukoni umejaa. Jesus. Yesu.
Mm.
Hela mimi zinanipenda yo. Sasa shogangu, sirudishe, ngoja. Kuna haka kadogo, chukua na haka.
Eh, sasa nimechukua hii.
Ndiyo unachukua na haka kaziada, kuna haka karimuva au kasugusugu hako, ukiwa na masugu unatoka shoga yangu.
Ah, jamani shoga yangu mimi sina sugu.
Hizi hapa sugu unazo.
Ah, shoga yangu ziko wapi?
Aya basi, lakini chukua, si bado una hela.
Ah, hapana, hii ina matumizi mengine.
Eh, shoga yangu, lakini kumbe una hela.
Ah, kawaida.
Naomba basi niwe kachaa kako ka pembeni.
Shoga yangu.
Yaani hela zinanipenda mimi, zinanipatapata tu.
Shoga yangu afu umependeza.
Kweli.
Shoga yangu, kwa utapendeza kama wewe.
Kama mimi, kama zaidi ya mimi, kama Zari the Boss Lady au Beyonce.
Unaenda wapi shoga yangu?
We, naenda kwenye interview babu.
Eh, leo hii.
Eh, leo.
Kwa shoga yangu amnaga mastaa wenye sura mbaya.
Ushawahi kuona staa mubaya? Lazima upendeze. Ukiwa mubaya utakosa hata danga. We.
Eh.
Sawa, basi shika hizi hapa ndio product zako na mimi naenda kwenye interview. Sawa.
Asante shoga yangu. Kwa hiyo hamna hata kamfuko kwa kwenye.
Leo sina kama mfuko bana, shikilia hivyo hivyo.
Haya, sawa.
Haya. Yaani hapa nishapata tuela. Yaani leo ba watanijua.
Karibu ndugu mtazamaji kwenye TV yako pendwa, yaani Yeke Yeke TV. Leo nipo na msanii anayejulikana kwa jina la Ebitoke Piskali Team. Tutaongelea maisha ya mastaa katika kipindi hiki cha Corona. Habari yako Ebitoke?
Salama tu.
Nitakuwa na maswali machache yanayohusu maisha ya mastaa katika kipindi hiki cha Corona. Vipi Ebitoke, kwa tofauti gani kati ya mzungu na Mtanzania hasa mastaa kipindi cha Corona?
Ah. Sasa tofauti ipo kubwa mno. Unajua. Mzungu anaogopa corona, lakini tofauti ya Mtanzania yeye anaogopa chanjo.
Kwa nini?
Mzungu anaogopa akiugua corona atakufa. Na Mtanzania anaogopa akichanja ataganda damu au kuwa zombi. Na sisi mastaa hatutaki kuganda damu, unajua. Tukiganda damu sasa itakuwaje?
Wewe kama msanii Ebitoke, uko upande gani?
Yaani mimi niko katikati. Sitaki kufa wala sitaki kuganda damu au kuwa zombi.
Hiyo ya katikati haipo Ebitoke. Uwezekano ni kuchanja au kuto kuchanja.
Cho mawe. Sasa hiyo ni kubaka demokrasia, unajua. Mimi nimekwambia niko katikati, wewe nielewe tu. Sawa? Alafu nina masikio mawili. Sawa? Moja linaniambia chanja, lingine usichanje. Labda niwe na sikio la tatu.
Unaweza kutuambia tofauti nyingine?
Tofauti nyingine. Mzungu kwenye pocha anatembea na barakoa na sanitizer. Lakini sisi tunatembea na lipustiki au kanga, lipishahini. Tukizidi sana labda kondomu.
Tofauti nyingine?
Nyingine, wazungu wako busy na chanjo, sisi tuko busy na kiki za mtandaoni.
Vipi kuhusu social distance?
Sasa tukiongelea hapo kwenye social distance hapo, unafikiria zile sini zetu zile za mapenzi tutabusianaje? Kwa Bluetooth au? Mimi nadhani hilo la social distance hata wazungu wenyewe limewashinda kwa kweli.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona nikiendelea na mahojiano na Ebitoke kuhusu tofauti kati ya mzungu na Mtanzania hasa mastaa kipindi cha Corona.
Ebitoke, vipi kuhusu uchumi?
Sasa nikiongelea hapo kwenye uchumi, sisi hatuogopi kuporomoka kwa uchumi, ila tunahofia night club zikifungwa tutakutana wapi na masponsa eh? Lakini wazungu wanaogopa kuporomoka kwa uchumi kwa sababu wao watamisi utalii na sisi tutamisi madanga. Sasa mimi nimisi madanga, nitakula nini jamani?
Najua katika kipindi kigumu kuna faida na hasara. Je, nini faida?
Faida ni kwamba unaomba danga na nini hela, sawa? Akitaka kuonana unamwambia sasa hivi ni social distance, hamna kuonana. Hiyo ndio faida yake kubwa, na mimi napata kaela kangu. Basi ndio hiyo ndio faida, udanga ndio faida.
Kwa hiyo kuchenja lini?
Sasa kuhusu hapo kwenye kuchanja hapo, unajua mimi nikiwa na chanjo labda waniwekee tu bia tuwili tutatu, ili nikiwa na chanjwa damu ikiganda nigandarue na kabia ili chemke niendelee kuchanjwa. Unajua sisi masitaha, sawa, tuko lazi tumalize kreti la bia kuliko kumaliza dozi ya malaria bana.
Tukawa tunaenda kumalizia kipindi chetu. Labda nikuulize swali la mwisho, labda na nyongeza. Ushauri wako kwa Tanzania ni nini?
Ushauri wangu kwa Watanzania ni kwamba wasikilize Magwajima, sawa? Wamsikilize yule Gwajima wa mbinguni au yule Gwajima alianza na nyungu akahamia kwenye chanjo, sawa? Yaani nikiwa namaanisha wamsikilize Gwajima wa kiume au wa kike, maana hii corona ni vita kati ya magwajima wawili, umenielewa? Kwa hiyo Watanzania wawasikilize magwajima, Gwajima boy au Gwajima girl.
Mtazamaji, kama unavyomsikia Ebitoke anakwambia mzungu anaogopa corona ila mbongo anaogopa chanjo, au sio? Umetisha sana Ebitoke bwana. Ndugu mtazamaji, kama unavyomsikia Ebitoke anakwambia tofauti ya mzungu na Mtanzania. Mzungu anaogopa chanjo, mzungu anaogopa
Mzungu anaogopa corona, Mtanzania anaogopa chanjo.
Bwana, umetisha sana. Tukihitimisha kipindi chetu hichi, ndugu mtazamaji, unaambia nini labda yani kwa kujiproud mwenyewe unaambia nini labda Tanzania?
Wewe nitawaambia nini? Waangalie hii interview, waangalie hichi kipindi nimo. Sawa?
Shukrani sana ndugu mtazamaji kwa kufuatilia kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho, na usikose kufuatilia kipindi kijacho.
Nilikuwepo jamani watazamaji, nilikuwepo, mniangalie sawa? Msikose kufuatilia kazi zangu na kusubscribe hii channel yetu.